Kuabudiwa. Mwambie Jehova, duniani hata juu mbinguni hakuna Mungu anayotenda kama wewe. Ni wewe peke yako ndio unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Ndio sababu tunakuinua, ndio sababu tunakuabudu, ndio sababu tunalihimidi jina lako. Mwambie tu Jehova asubuhi ya leo, Jehova Yawe, ninakutukuza kutoka kilindi ya moyo wangu, ninalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Jehova. Utukuzwe Mungu mwenye nguvu, utukuzwe Mungu wa matendo makuu, utukuzwe Mungu anayotenda mambo ambapo mwanadamu hawezi kutenda. Wewe ndio nguvu yetu, ngao yetu na kimbilio yetu, mtetezi wetu, mponyaji wetu, kimbilio yetu, mwamba wetu. Tumesimama mbele yako kwa sababu wewe ni Jehova. Tunaabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Mungu wa Israeli, hakuna kama wewe Mungu wa matendo makuu, hakuna kama wewe Mungu aishiye milele, hakuna kama wewe Mungu aliyeumba vitu vinaonekana visionekana. Leo hii Jehova Yawe, ikiwa ni mwezi wa saba Baba, ikiwa ni tarehe 17, Biblia inasema kwamba ni tarehe 7 mwezi wa 17 na haki ya Jehova ilitua. Leo hii Baba yangu, vitu zote ambapo zilinyamaza zinaenda kuzungumza, vitu zote ambapo zilikuwa ziko mbali zinaenda kukua mahali pake. Ninafungulisha nikidai katika jina la Yesu. Ninamwinua Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayestahili kutukuzwa. Mwambie Mungu tu asubuhi ya leo, vyote vilivyoko ndani yangu, moyo wangu tukuza Jehova madamu unapatikana, kwa sababu huyu ni Mungu aliye karibu na walio karibu naye. Ninakutukuza Jehova Shama. Asante mfalme wa falme, asante mtakatifu wa takatifu, asante Mungu asiyebadilika. Cha kutumaini sina Jehova, bali ni wewe tu peke yake Jehova Rafa. Ni mwabudu nani kama sio wewe? Wa kupewa sifa ni nani? Anayeponya magonjwa anayoshinda madaktari, aliye na nguvu na uwezo ya kunena na kutimia ni nani? Ni wewe peke yako Mungu wa majeshi, ni wewe peke yako Mungu wa Israeli. Leo hii Jehova Rafa, nimeanguka miguuni mwako. Mwambie tu Bwana, ninakusihi katika mlima hii siku ya leo, kwa sababu you are a God who operated a time like this, Lord. Remember us, Jehovah Yahweh. Visit us, King of Kings. Deliver us from every captivity. Do something new, Jehovah, because of your powers and authority. Oh my God and my Redeemer, you are our healer, our rock. We worship you, we worship you, we worship you. We praise you this morning. We surrender before you, Jehovah Rapha. Mwambie Mungu wa matendo makuu, nimeanguka miguuni mwako nikikuabudu, nimeshuka ili ukainuliwe. Nimwabudu nani Jehova Rafa? Baba Bwana, nimemimina nafsi yangu mbele yako, nimekuja Bwana kukutafuta, nimekuja Bwana kuanguka miguuni mwako. Ah, Jehova Nisi, ah, Jehova Shalom, wewe ndio ngao, wewe ndio kimbilio, wewe ndio msaada wa karibu. Umeinuliwa Jehova Yahweh. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako, asante Bwana kwa sababu ya watu wako, asante Bwana kwa sababu ya majira kama hii, asante kwa yale ambayo enda kutenda. Wacha Bwana ukatukuzwe, uinuliwe. Sifa hizi zote, heshima na utukufu ni zako. Uinuliwe, uinuliwe ni Bwana, na ni katika pigia Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako unapoenda kuomba kwa neno. Asante Bwana wa Bwana, asante mfalme wa falme, asante Mungu aishie milele. Baba yangu, umetenda mambo ya ajabu, umetupa nafasi siku ya leo ya kipekee ili Bwana tukakusongelee, ili Bwana tukakutafute. Asante Bwana kwa ajili ya wote waliosimama katika zamu. Asante Bwana kwa ajili ya nafsi iliyokuwa na kiu ambapo umekuja kukutafuta. Asante kwa sababu ya neno lako ambayo umeachilia mahali hapa. Asante kwa nguvu zako za ajabu ambayo inakushuka nayo mahali hapa na kutenda ishara na miujiza. Biblia inasema katika Luke chapter 5 verse 17 that when Jesus was ministering, there was also power to heal people. Thank you, Lord, because of releasing your power to deliver. Thank you, Lord, because of releasing your power to bless. Thank you, Lord, because of releasing your power, Lord, to uplift. Ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu ni Bwana. Sifa na utukufu ni kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu apokee sifa. Karibu kwa kiti chako na Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawakaribisha katika ibada yetu ya katikati ya wiki. Mungu akubariki.
Mungu akuonekanie na ujisikie huru kwa kupokea neno la Mwenyezi Mungu na pia kuwa tayari kuwa kiroho ili Mungu akutendee kitu ambayo alipanga kutenda kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi ambapo ninataka kukufundisha taratibu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo ninafundisha pia, kama Roho itakumulika saa hiyo hiyo na hiyo kitu ambapo Mungu atataka itoke, pia kaa tayari, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu aliomba Waisraeli ya kwamba msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama babu yenu walinikataa katika jangwa, kwa sababu ya mioyo yao ilikuwa mgumu, hawakuamini mambo ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Ninataka kukufundisha kuhusu mawazo. Mawazo. Bwana apewe sifa. Katika sehemu ya maisha ya mwanadamu imemilikiwa sana na mawazo yake. Bwana apewe sifa. Na mawazo yako ambapo unawaza hivi ndio vile ulivyo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Proverbs chapter 23 verses 7. Proverbs 23 verses 7. Karibu.
Nasoma kutoka kitabu cha Methali mlango wa 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyowaza nafsini mwako, hivi ndio vile ulivyo. Namna, if you think low, your life will be low. If you think great, your life will be great. Ukiona kitu kikubwa ama kitu kidogo, ni mawazo ya mtu. Bwana apewe sifa. Hata unaona vile ulifika hapa, uliwaza ndio ukaweka shughuli zote, ukaelekezwa na mawazo yako. Bwana apewe sifa. Sasa uko hapa kwa sababu ya mawazo yako. Uliwaza, hiyo ndio hivyo. Namna unavyowaza moyoni mwako, hivyo ndio vile ulivyo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unaweza kuishi maisha ambapo mtu anafikiria ya kwamba hautafikia, lakini kumbe katika mawazo yako umewaza hivyo, hivyo ndio vile ulivyo. Haleluya. Sasa katika maisha yako chunguza sana mawazo yako. Usiwaze mawazo ambapo inapinga maisha yako na pia inapinga neno la Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wakati ambapo unatafuta kazi, anza kuwaza ya kwamba mimi nitapata kazi. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati hauna mtoto, usiwaze ya kwamba mimi sitapata mtoto. Unapowaza ya kwamba mimi sitapata, na sasa ni ngumu sana kupata, kwa sababu namna unavyowaza moyoni mwako na hivi ndio vile ulivyo. Wakati unataka kufanya kitu na unaona hiyo kitu ni ngumu kweli, usiwaze kwa moyo wako mimi siwezi kufanya hiyo kwa sababu ni ngumu. Watu wengine waliwaza kwamba wataweza na wakafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa kutoka leo anza kuwaza mambo mazuri, usiwaze mambo mabaya ambapo unapinga neno la Mungu. Unapowaza mambo mabaya, hivyo hivyo ndio utakavyokuwa. Hivi sasa unaona vile umekuja katika nyumba ya Mungu, pengine daktari amenena kitu, usiwaze kwamba hiyo hautapona. Anza kuwaza ya kwamba mimi neno la Mwenyezi Mungu ambapo watumishi watafundisha hapa, hiyo itaniponya. Haleluya. Wakati uko na kesi kwa koti, usiwaze ya kwamba hii kesi itanishinda, wala hii kesi itanifunga, wala hii ni ngumu sana upande wangu. Anza kuwaza ya kwamba hii tayari mimi nimeshinda. Haleluya. Namna anavyowaza nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa katika mambo magumu, anza kuwaza ushindi. Anza kuwaza ushindi ya kwamba mimi mambo mazuri itakuja kwangu, mambo mabaya sio sehemu yangu, na unakataa inua prayer, alafu maisha yako inakuwa vile vile unavyowaza, na hivi ndio Bwana Mungu anakutendea. Ujue ya kwamba katika mawazo Mungu anaheshimu mawazo yetu.
Mungu anaheshimu mawazo yetu. Ndio sababu namna tunavyowaza hivyo hivyo ndio tunakuwa. Haleluya. Songa mbele.
7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia, haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio sababu Yesu alisema mkienda mahali muulize kwanza kama kuna amani. Kama kuna amani ndio muingie. Kama hakuna amani, hata ukitaka kuomba mwenye upako, ninakemea mapepo, ninafunga katika jina la Yesu, hakuna kitu itatendeka kwa sababu moyo wake haiko katika hizo hali. Hizo vitu unafanya kweli zingeleta ukombozi, lakini mawazo haiko hapo. Sasa hata ukifanya unafanya tu vituko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unaweza kwenda mahali watu wanakula na ni saa ya kula, lakini wewe unasema kwamba mimi sijisikii kula. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi sijisikii kula. Kweli njaa unasikia, tumbo iko empty na ni saa ya kukula, lakini katika mawazo yako wewe haujasikia kula. Bwana apewe sifa. Sasa hautalazimika kukula kwa sababu mawazo yako imeelekezwa kwengine. Sasa watu wengine wanataka kukula, lakini wewe mawazo yako haiko hapo. Praise God. Sasa unapokuja kwa ibada kama hii, kitu ambapo unapitia, mawazo yako uelekeza kwamba inaenda kuwezekana, inaenda kuwezekana. Hii ndio maandalizi ambapo Yesu alimfanyia Martha na Mary wakati aliingia kwao. Kweli katika mawazo yao Lazaro amekufa, na tena wanajua mtu akishazikwa ameoza, lakini Yesu anawaambia hiyo, tokeni katika mawazo kama hiyo, mkiamini tu kwa mawazo yenu, mkiamini tu ya kwamba kukuja kwangu hapa na maombi ambayo ninaenda kuomba hapa yote itawezekana. Mawazo kwanza ibadilike, ibadilike kabla sijaomba, mawazo ibadilike, ibadilike. Ya mawazo sasa ibadilike namna gani? Yule mawazo ya kuamini, mawazo, the thought that is supportive, that is going to happen. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini kama kuna wivu katika moyo wako ya kwamba hii ni ngumu, hayawezekani, hata mwenye upako aina gani akiomba hakuna kitu itatendeka. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hii ndio ilitatiza Naaman. Wakati Naaman alienda kwa nabii, yeye alipofika mawazo yake iliwaza mambo makubwa, mambo makubwa. Lakini katika mipangilio ya kiungu mambo makubwa haikutakikana. Ilitakikana mawazo yako ibadilike, ya kwamba katika hizi mambo hafifu hapa ndio uponyaji itapatikana. Akaanza kusema kwa moyo wake ile ambapo amewaza, kwani huku kwetu hakuna mito ili mimi nikuje tu hapa, hakuna mito? Bwana apewe sifa. Lakini kulipatikana mtu ambapo ako na mawazo mazuri, akamwambia kama angekuambia kitu kubwa si ungefanya? Na mbona amekuambia tu kutumbukiza Jordan mara 7, si uende tu? Sasa kitu ambapo ilifanya Naaman akapona kwa ukoma, mawazo ilibadilika kwa neno ambapo aliambiwa. Kama ungeambiwa kitu kubwa ungefanya, lakini sasa umeambiwa tu kujitumbukiza Jordan mara 7, si uende? Sasa ilipoingia kwa mawazo yake akakubali, kwa sababu hakusukumwa. Bwana apewe sifa. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, 6 mpaka 7, ukoma imekwisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaona, unaweza kukua hapa, umetoka nyumbani ya kwamba unakuja kwa ibada, lakini mawazo yako haiko hapa. Mawazo kama haiko hapa, sasa mahali mawazo yako iko, huku ndio wewe uko. Hiyo ndio inaleta absent minded. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. So sasa katika maisha usifix mawazo yako kwa vitu mbaya. Elekeza mawazo yako kwa mambo mazuri, mambo ya ushindi, mambo ya imani, mambo ya kwamba inawezekana. Usiambiwe ya kwamba kuna outbreak ya malaria na imeshaua watu kadhaa, leo pia uko na malaria useme kwamba hata mimi pia nakufa, mnizike pale. Jamani, matanga yangu utafanya namna gani? Unakufa automatically. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe Hakikisha kwamba mawazo yako ya kwamba wewe ni mshindi, hiyo ni yeye ilitendeka kwake kwa sababu ya mawazo yake. Wewe si yeye, wewe ni wewe na mawazo yako. Wewe mawazo yako ni ya kwamba utapona katika hiyo hali. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo kwanza inakutofautisha na watu wengine. Hiyo kwanza inakufanya wewe ubaki wewe peke yako. Haleluya! Na mawazo yako. Sasa wakati unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na mawazo yako. Ndio sababu unaona vitu zinaweza kutendeka mahali pamoja, lakini watu wengine wanapata na watu wengine hawapati. Au walitoka kwamba watu ni wengi sana, mimi sitapata. Ai, vile niliona mimi niliwaza kwa moyo wangu ya kwamba ni ngumu. Sasa ukishafix hivyo, that is enough. Hakuna kitu sasa ambapo itaendelea. Ndio sababu wakati mawazo yako yamefunguka, unasema kwamba na leo hata kuomba inanishinda. Maombi limekushinda namna gani? Leo unajua kuongea. Ilikushinda kwa sababu mawazo yako ilisongwa mahali. Ulikuja mahali pa maombi, lakini mawazo yako haikukuwa hapo. Haleluya! Hiyo nimeeleza vizuri? Naweza kusonga mbele? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Reading ya pili is in the book of 1 Corinthians chapter 13 verse 11. 1 Corinthians chapter 13 verses 11. Welcome.
Nasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitu ambapo huwa inaleta utofauti ya mtu mzima na mtoto ni mawazo. Ni mawazo. Bwana apewe sifa. Unaona watoto wetu pia wana mawazo. Pia wana mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyowaza yako, yeye pia anawaza, lakini katika mawazo yake anawaza kama nani? Mtoto. Haleluya. Huyu pia unaona huyu pia na yake huyu, lakini yake ni ya kitoto. Haleluya. Sasa kitu ambapo itafanya vitu zako zianze kuenda kwa ustadi, kwa njia ambapo Mungu anaweza kuthibitisha, kwa kiwango ambapo Mungu anaweza kukuinua na kujibu maombi yako na kuona miujiza ya Mwenyezi Mungu is based on your thought. Based on your thought. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. The Bible says, when I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa watu, how you understand things matters for your destiny. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Wakati ambapo wewe uko mtoto, waza tu kama mtoto, lakini wakati unapokuwa mtu mzima, anza kuwaza kama mtu mzima. Kuna wakati nilienda na mtoto wangu mwingine kwa supermarket, na tulipofika huko anataka supermarket yote tupeleke nyumbani, zile vitu zote ziko kwa supermarket, anataka tupeleke nyumbani, na anapiga nduru. Sasa nikashindwa kucontrol. Mbona unawacha hii? Mbona unawacha hii? Nataka hii ipelekwe nyumbani, hii ipelekwe nyumbani, hii ipelekwe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa yeye anaona ni kwamba kuna watu wengine wako na hizo vitu yote, na mbona sisi tunataka kwenda kwa nyumba ndogo na tuweke vitu ambapo zinachukuliwa tu, ajui kama zinalipwa. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Hayo aliwaza kama mtoto, aliwaza kama mtoto, sio kama mtu mzima. Wewe sasa kama wewe uko mzima, ukiingia pale Unaenda tu purposely kwa ile kitu ambapo unataka kwa supermarket, unapick, alafu unalipa, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mawazo yako sasa ni mtu mzima. Sasa unaweza kuwa umeokoka, Kristo ni Bwana, lakini miujiza yako haiwezi kutimia kwa sababu ya mawazo yako. Mawazo yako isipotoka kwa utoto na kukua ya mtu mzima, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza sasa haiwezi kutimia kwa sababu unaona mtoto kama huyo mtu ambapo anabeba imani yake ni wazazi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe wakati unapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu vile umekuja, huwa unakuja kukabidhi Mungu mawazo yako kwa maombi. Unakabidhi Mungu mawazo yako kwa maombi. Haleluya. Na ukikabidhi Mungu childish thoughts, you come with childish understanding. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa maombi yako ni kelele machoni pa Mungu. Mungu anashindwa kuingia hapo. Hizo ni fitina tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaomba lakini vitu ambapo zinatendeka mbele ya Mwenyezi Mungu ni vitu za kitoto. Sasa vitu za kitoto Mungu haingii. Mungu anaingia kwa vitu ambapo ni mature. Praise God. Nilifundisha about time ambapo huleta maturity katika vitabu nyingi sana wakati wa usiku. Yesu akamwambia mama yake, una nini na mimi mwanamke? Saa yangu bado. Saa yangu bado. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mawazo yake ya kutenda yale ambapo ilitakikana atende haikuwa imefika. Bwana Yesu asifiwe. Walitaka kukamata Yesu, hawakuweza kumkamata kwa sababu saa ya kukamatwa ilikuwa haijafika. Unaona hivi sasa saa yako imefika ya Mungu kubadilisha maisha yako.
Amen.
Na Mungu kujibu maombi yako.
Amen.
Na Mungu kukufanya vile alivyopanga yeye katika maisha yako.
Amen.
Na Mungu atafanya hiyo kulingana na your maturity level.
Amen.
Ukomavu.
Amen.
Haleluya. Katika fikra zako, katika understanding yako. Haleluya.
Amen.
Hapo nisonge mbele. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I repeat. When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Kuna vitu mpaka uhakikisha kwamba katika maisha yako umeyaondoa. Kuna vitu mpaka uhakikisha kwamba umeondoa katika maisha yako. Kuna vitu kama bado haujaondoa, bado unaelewa vitu na unafikiria kama mtoto, bado hata kwa maombi utaomba kama mtoto. Praise God. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa vitu ambavyo utafanya, shetani haiko, but childish is controlling you. Praise God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Third reading. Third reading is in the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 20. Welcome.
Nasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 20. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ya ubatili.
Bwana Yesu, repeat.
20. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ya ubatili.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambapo mpaka ujue, ambapo ni muhimu, muhimu sana, mawazo yetu Mungu anafahamu. Mawazo yetu Mungu anafahamu. Praise God. Mawazo yetu Mungu anafahamu. Sasa wakati unapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaangalia na umekuja na mawazo aina gani. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakuja na mawazo aina gani?
Wakati ambapo Joshua alivuka Jericho, alikutana na soja na akamuuliza, kwa sababu hakujua mawazo yake na anataka kujua mawazo yake ili asonge mbele. Uko upande wetu ama uko upande wao? Kama uko upande wao, mawazo yako kama uko upande wao, he finished with you. Haleluya! Waliwaambia tuko upande wenu. Daudi alipokutana na wanajeshi wakamwambia, mwana wa jeshi, we are with you to support you and to stand you. Daudi akamwambia twende mbele, na kama awangekuwa upande yao katika mawazo yao, Daudi anamaliza hao. Haleluya, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wakipelekwa kwa court, wala unapewa nafasi ya kuzungumza mawazo yako. Mawazo yako ndio inawakilisha wewe. Haleluya, praise God, praise Jesus. Ninataka kukuelekeza sasa fourth reading, kitu ambapo inaleta tofauti yetu na Mungu ni mawazo. Unaona, in Genesis Biblia inasema kwamba tuliumbwa kwa mfano ya Mwenyezi Mungu. Uumbaji, we are the likeness and the image of God, lakini katika mawazo hatuko kama Mungu, tuko tofauti. Katika mawazo, image and likeness, we are in the image and the likeness of God, but katika mawazo tumetofautiana na Mungu. Katika mawazo tuko tofauti. Ili uwaze kama Mungu, mpaka mawazo yako sasa ielekezwe na neno la Mwenyezi Mungu. Haleluya, praise God. Katika mawazo hatuko sawa na Mungu, tuko tofauti sana na mawazo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika uumbaji we are in the image and likeness of God, but in come to thought we are different with God. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. In the book of Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. Tofauti ya mwanadamu na Mungu iko katika mawazo. Haleluya. Ikifika kwa mawazo tuko tofauti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Nasoma kitabu cha Isaya mlango wa 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu siyo mawazo yenu,
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuelekeza katika neno lake in the book of Isaiah chapter 55 verses 8, for my thoughts are not your thoughts. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa mambo ya image and likeness is not there. Sasa ni mambo ambapo iko ndani katika mawazo, ambapo katika mawazo yako ndio inaweza kuleta failure ama inaweza kuleta ushindi. Katika mawazo ya Mwenyezi Mungu there is no failure. Katika mpango na mawazo ya Mwenyezi Mungu there is nothing that is too hard that he cannot do. Haleluya. Katika mawazo ya mwanadamu kuna failure kwa sababu kuna yale ambapo unaona ni ngumu, hayawezekani. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati wote ambapo unapitia hali na unaona ni ngumu, wewe bado hujaenda na neno la Mwenyezi Mungu. Mawazo yako iko mbali sana na Mungu, na wakati mawazo yako iko mbali na Mungu, ni ngumu sana kuunganika na Mungu ile miujiza itendeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Soma neno.
maana mawazo yangu siyo mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nor your ways, not my ways, says the Lord. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Namna ambapo tuna approach things, namna tunavyotenda vitu, hivyo ndio inachambuliwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko tofauti, namna Mungu anavyotenda vitu zake na namna sisi tunatenda vitu vyetu, kwa sababu mawazo yetu iko tofauti, tuko mbali sana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ujue kwamba ikifika kwa mawazo tuko tofauti na Mungu, kwa sababu mawazo ya Mwenyezi Mungu huleta uumbaji. Katika mawazo ya Mwenyezi Mungu huleta ushindi. Katika mawazo ya Mwenyezi Mungu huleta ukombozi. Haleluya. Praise the Lord. Verse 9.
Mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Continue. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mwenyezi Mungu inashinda mawazo yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Fourth reading. Fourth or fifth? Huh? Thank you. Sasa tunataka kujua Mungu katika mawazo yake, yeye anawaza nini? Tatizo mpaka unaanza kukashifu Mungu ya kwamba mimi Mungu ni akina me. Haleluya. Sasa unaanza kukashifu Mungu. Sasa ninataka kukuelekeza mawazo ya Mwenyezi Mungu kwetu. Umeshajua njia zake, mawazo yake iko tofauti na sisi, lakini yeye pia kuna vile huwa anatuwazia. Anawaza nini huyu Mungu? Haleluya. Jeremiah chapter 29 verses 11 to 14. Karibu.
Nasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo.
Asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa ukianza kuwaza kama mtu mzima, sio kama mtoto. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwanza utajua ya kwamba Mungu anatuwazia katika moyo wa Mwenyezi Mungu, we are in the heart of God. Kanisa, Bwana asifiwe. Despite challenges, uwe hauna kazi, uwe hauna ndoa, uwe hauna mtoto, uwe hauna lolote, ujue katika moyo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anakuwazia. Bwana apewe sifa. Hata kama ulilala kwa barabara, hukulala kwa nyumba, hauna nyumba, ulilala kama ndege, bado Mungu anakuwazia. Na anatuwazia nini? Mungu anatuwazia nini? Mungu anakuambia kwamba kwanza anakuwazia mawazo ya amani. Kanisa, Bwana asifiwe. Na mawazo ambayo Mungu anatuwazia sio mawazo mabaya. Haleluya. Praise God. Praise Jesus. Hallelujah. The Bible says, verse 11, for I know the thought that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace, not of evil, to give you future and hope. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha kwamba kila mtu ambapo ametoka katika challenge thoughts ako na future, na katika mambo magumu ambapo uwezi, God will give you hope. But it is going to be impossible. Kanisa, mambo yoyote ambapo unapitia, mawazo ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake, Mungu hapo ninasema hivi. Katika mawazo ya Mwenyezi Mungu awazenge kwamba mtu mwingine asipate awe mgonjwa. Hiyo haiko kwa mawazo ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ame distance himself from such thoughts. Ya kwamba awazii ya kwamba fulani awe mzima, fulani awe mgonjwa, fulani akufe haraka, fulani aishi miaka mingi. Awazi ya kwamba fulani akae kwa ufukara na fulani abarikiwe. Hiyo haiko katika mawazo ya Mwenyezi Mungu. Mawazo ya utovu haiko katika ya Mwenyezi Mungu. Yeye anatuwazia mawazo ya hatima yetu, ya kwamba kila mtu, future means how you are today, you will never be tomorrow. Your tomorrow is better than your yesterday or your today. Hallelujah. Hiyo ndio mawazo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka hiyo iingie, wewe pia anza kuwaza hivyo ya kwamba kama Mungu ananiwazia mazuri, na mimi pia ninaanza kuwaza mazuri, na mawazo yako ikiwa mzuri na umeunganisha na Mungu, na unaona future. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise God. Sasa katika maisha yako Practically ikielekeza kwa Mungu. Mimi naweza kukuambia hivi, siku ya Sunday nilisema kwamba sasa hatuna vile tunaweza kujenga tena. Lakini unajua nilifanya nini mimi? Kwa sababu ninajua Mungu anatuwazia mazuri na God is a God of time and season. Kuna vitu ambapo Mungu anafanya tu kwa wakati wake, na that season ikiisha, hata ukidai ingine hiyo imepita. Haleluya. Sasa mimi nilifanya hivi. Mimi nikapangia watu wa mkono pale, kwa sababu fundi kidogo analipa pesa mingi. Nikapangia watu wa mkono waanze kuchimba msingi wa watu wawili. Alafu mimi nikatoka. Na mimi sina pesa ya kuwalipa, lakini nikajua Mungu ataleta kwa sababu anatuwazia mazuri. Na season hii ni season ya kujenga. Haleluya. Si mimi nikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa jana ambapo ni Tuesday, waliniambia simiti imeisha, kumbe simiti iko. Nilipouliza asubuhi ya kwamba simiti iko kidogo, Nikamwambia sasa jenga na hiyo. Unajua bado sina pesa ya kulipa mtu yoyote hapa. Kanisa bwana siwe. Lakini najua future is bright. Sasa ilipofika saa tatu tatu, mimi nimeshapata pesa ya simiti. Store sasa iko na simiti. Nimeshapata pesa ya kulipa mafundi. Sasa fundi wa stima alipokuja pia na mtu wake wa mkono, nikamwambia kazi iendelee. Haleluya. Mambo ya future inaendelea. Lakini kama ningeanza kulaumu watu, sasa mbona hivi, mbona hivi, sasa mawazo yangu ni mbaya. Usiwe na mawazo mbaya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na mawazo mbaya. Chochote ambapo unapanga, chochote ambapo unatenda, hata kama uko mgonjwa, ujue tu hiyo ni ya muda tu, wewe utapona. Haleluya. Kwa sababu hatuwazii mabaya. Mawazo yote ya shetani Mungu atuwazii. Mungu anawaza kwamba uishi mzuri, watoto wako wasome mzuri, uwe na afya mzuri, uwe na ushuhuda, maisha yako yaendelee mzuri unapoishi katika hii dunia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na katika hali yote ambapo unapitia, anza kuwaza ya kwamba hii nitashinda, hii itatoka, Mungu atakuwa upande wangu. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Mawazo yako, namna unavyowaza moyoni mwako, hivi ndio vile ulivyo. Sasa mimi niliwaza ushindi. Sasa ilipofika Juni, ile ya Monday ninalipa na ya Tuesday. Bwana asifiwe. Ile mishahara ya Monday nalipa na Tuesday, kwa sababu I am able to pay. Kwa sababu niliwaza ya kwamba inaenda kuwezekana. Sasa kwa mawazo yangu Mungu akatenda vile nilivyowaza. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba test the Lord and see the goodness of the Lord. You test the Lord through your thoughts. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Anza kujaribu Mungu kwa mawazo yako. Hii inawezekana. Your thought, put them now in prayer. Kanisa, Bwana asifiwe. The Bible says, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. Sasa wakati ambapo uko hapa, katika ile hali ambapo unapitia, place this word there. Mungu, ninajua kuna mawazo ambapo unaniwazia. Hii iko, lakini kuna mawazo ambapo unaniwazia. Na mimi ninapokuja, sijakuja na mawazo ya kitoto. Wakati nilikuwa mtoto nilikuwa nawaza kama mtoto, lakini sasa mimi si mtoto. I don't understand things as a child, and my thinking, I'm not thinking as a child. Hallelujah. Praise God. So you stand before the Lord when you are mature in your thinking capacity. Hallelujah. When you know and you understand ya kwamba Mungu katika pages ya moyo wake hatuwazii mabaya. Hiyo haiko. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba mabaya iko, lakini hiyo sio mawazo yake. Kati hiyo hawezi kutenda hiyo kwa sababu haiko katika mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. The Bible says, for I know the thought that I think towards you, says the Lord. Thoughts of peace. Ya kwamba kila wakati wewe uwe na amani. Kila wakati uwe na amani. Sasa wewe mwenyewe ukishuhudia, wachana na mimi kichwa yangu imejaa, umeleta kichwa kujaa.
Sasa kichwa ikijaa mzuri, kichwa ikijaa mzuri, kama unajua kitu ambayo imejaa, kitu ikijaa ina overflow. Kanisa, Bwana siwe. Bwana apewe sifa. Sasa hizo vitu ukisanya sanya, usingizi itapotea. Usingizi ikishapotea, vitu ambavyo ulikuwa ukifanya kama akili yako iko stable, sasa huwezi kufanya kwa sababu hii itafail, hii itafail. Mimi hata angalia tangu Januari Mungu ameniwacha. Sasa amani yako inatoka. Ya pili, the Bible says, and not of evil, and not of evil, and not of evil. Hallelujah. Wakati wote ambapo umetembea, umegonga mguu yako, umetoa kucha yako, hiyo sio mawazo ya Mwenyezi Mungu. Mguu ndio umegonga, but it's not in the plan of God. Kanisa, Bwana siwe. Bwana apewe sifa. Mambo ya Mwenyezi Mungu anataka kila mtu asucceed. Praise God. Lakini huwezi kusucceed kwa sababu ya moyo wako inawaza kama mtoto. Hallelujah. Praise God. Ya tatu, the Bible says, to give you future, to give you future. Future mpaka uamini katika maombi yako ya kwamba in your heart or in your mind you have a good future. You have a good future because God is thinking in his heart to give us good future. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa katika mawazo yako mpaka ujue ya kwamba nikitoka katika mawazo ya utoto na kuelewa vitu kama mtoto, sitapata good future. Na nikianza kukua kama mtu ambapo amekomaa na mawazo yangu ibadilika, niende kwa neno la Mungu, sasa I have good future. Hata kama mtu anakuona saa hii you are walking in rags. Praise God. But your tomorrow is better than your yesterday. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. The Bible says to give you future and hope, and hope. Bwana apewe sifa. Kama unaona haiwezekani, unapata tumaini. Mungu anakujenga tu. Oh, just continue praying. Just continue praying. Hallelujah. Just continue praying. Hallelujah. Ilifanyika wapi? A principle ambapo Mungu alitumia wakati Mungu akanena na Musa, Joshua aende akapigana na Amalek, alimwambia chagua watu wawili, uchague Hur na Aaron, washike mkono yako, washike mkono yako. Sasa Joshua ni apande juu ya mlima apigane na Amalek, na ujue wakati we mkono yako itashuka chini, ujue utashindwa. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa wakati wote mkono yao ilishuka chini, Amalek walikuwa akishinda, kwa sababu ashawapa mawazo yake katika hiyo vita. Mawazo yake katika hiyo vita ashapeana. Ukienda na mawazo yake katika hiyo vita ya kwamba wakati wote ambapo mkono wa Musa itakuwa iko chini, sasa Waamaleki watachukua nafasi. Sasa mimi nakuambia katika mawazo ya Mwenyezi Mungu, wakati unapoomba vitu zinatoka, mapepo zinaenda, laana zinatoka, na wakati ambapo auombi unakaribisha maroho, vitu ambapo zilitoka zinarudi. Sasa wewe sasa unaishi maisha ya mawazo ya kitoto. Haleluya. Na understanding ya kitoto ni mawazo ambapo you are creating on your own. It's not in the plan and the will of God. Hallelujah. Sasa mwisho yake utapata aibu. Mwisho yake utapata aibu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Juzi Saturday wakati nilimaliza ibada na yule mzee yule mzee wetu mle mkongwe, na akakuja. Na juzi alikuja kama amechoka kabisa, alishindwa na akapata mtu wa gari akamleta, naenda CORNERSTONE mimi, na alianguka anguka, alikuja na rashes akaanguka anguka. Nikamwambia ilikuwaje leo? Akaniambia mawazo yangu iliniambia mpaka nifike hapa. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Na dakika hiyo mimi nilikuwa ninatoka, kumbe Mungu alikuwa anapanga akuje, baraka yake iko hapa. Baraka ilikuwa saa hiyo iko wapi? Hapa. Sasa mawazo yake alifuata mawazo yake, akajaribu Jaribu na fimbo yake, nguvu ilishindikana. But all in all, alifika mawazo yake ilimwelekeza. Mtu kusimama barabarani na kuonaona na kumwambia unapeleka, si Mungu ameingilia. Bwana sasa, unajua ukishakuwa mzee wewe bado uko mzuri tu, wakati hii kuna sura mzuri. Ukishakuwa mzee, sura yako ikishachakaa, watu wakikuona wanasema hao ndio wachawi wa hapa, wote wakutaki. Nasema hii nikiweka kwa gari yangu italeta nuksi, huyu ameua watu wengi sana. Bwana pesi. Haleluya. Kanisa Bwana si. Sasa nasema wachana na yeye tu. Sasa hata wakutaki, lakini kama Mungu amepanga hizo akuji anakuleta vizuri. Praise God. Hata ukimwambia mtu naenda kwa kanisa, anasema huyu hawa ndio waganga ambao wako kwa kanisa. Siendi hata hiyo kalenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu ameelekeza mawazo yako, uko na mawazo ya ukomavu, vitu zinaenda vizuri. Akafika hapa akamwambia, basi hii ni Mungu. Kafanya kaambia. Nikaona Kafanya anamtoa kwa gari anashika, akasema this is God. Praise God. Hata mimi sasa sikushughulika na yeye mambo mingi, nikafanya ile kazi Mungu amemleta apokee aende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Ya kwamba to give you hope when you are thinking that it's not going to happen, God is there to make sure that it's happening. Hallelujah. Sasa wakati ambapo uko hapa, usikuje tu ya kwamba umekuja kwa ibada. Anza kuwaza ya kwamba kuna kitu ambapo ninapitia, lakini kwa mawazo yangu hii kitu inaenda kutoka leo. Sasa hiyo inatoka. Bwana apewe sifa. Continue Mary Omar, next verse. Sasa umeshajua ya kwamba levels vile inaenda, verse 12 pia iko na mambo yake.
Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuomba, nami nitawasikia.
Kanisa, Bwana asifiwe. For God to give you future and hope. Hallelujah. Praise God. Now there is your part. There is your part. There is your part. Mpaka uje uite Mungu, mpaka uje come and declare something. Come and declare something. Praise God. The Bible continues saying, then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. And I will listen to you. What God is listening for your thoughts, how you present yourself. Hallelujah. And I will listen to you. God is a listener. He listens to our thinking. He listens to what is coming out from our heart, what we are declare. As he thinks in his heart, that is how he is. Kanisa Bwana asifiwe. Sasa namna unaenda kuomba kama shujaa, vile Daudi aliomba wakati anaenda kupigana na Goliath, vile Ana aliomba Shilo wakati ambapo anataka mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana alikuwa declared tasa. Katika mawazo yake yeye alijua yeye ni tasa na alijua Penina ndio anazaa. Na wakati alikuwa akiendaga na mawazo ya kitoto, atiangalia Penina, kunung'unika nung'unika, excuses. Mungu alikuwa amenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo alikuja kuita Mungu na kuomba Mungu, na Mungu alinyamaza kusikiliza maombi yake. And I will listen. Unaona, wakati unaomba katika dini huwa kunatafutwa ishara ya kwamba ujue ya kwamba kuna kitu inatendeka, ili ujue ya kwamba ndio sababu zimekuja maombi zingine za nyota, zimekuja maombi zingine ambapo zimetungwa tungwa na akili za watu, ili ukikuja ujue ya kwamba hiyo itakuwa. Na kuna watu wengine wamekuwa trained na ushuhuda ya uongo ili watu wajue ya kwamba ni kweli. Those are not things for God. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe utengenezwe na neno vile pastor alikufundisha, alafu mawazo yako uwe na mawazo ya mtu mzima, alafu kuje na mawazo ya mtu mzima kwa maombi. Wakati ambapo unakuja na mawazo ya mtu mzima kwa maombi, na wewe unanena kama mtu mzima, na ni kama ambayo nyumba hii imenyamaza kama haisikii, na kumbe Mungu anasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu anasikia. Mungu anasikia.
Mungu anasikia. Haleluya. So wakati wote ambapo unataka kwenda kwa maombi, usikuje na akili mawazo ya kitoto. God will not listen to you. Bwana asifiwe. You know, as listening is very important in your life. Wakati umeenda kwa court, kabla bado hujapewa nafasi, wakati your opponent anakuchambua, jamani, unaanza kumwambia rafiki, tutoroke hapa, kesi imetushinda. Anaongea mambo mazito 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 mazito, na koti imenyamaza, amepewa nafasi, everybody is listening. Alafu wewe pia utapewa nafasi. Sasa kitu ambapo itafanya judgment iwe ikulemee kama umekuja na mawazo ya kitoto, shenzi sana wewe, sisi ulifanya wewe, hiyo si kesi, hiyo si kesi. Kesi haifanywi hivyo. Kesi inaanza tarehe fulani, masaa kama haya, ulikuwa wapi? Nini na nini ilitendeka na nani alikuwa hapo? Sasa elekeza ilikuwa ni namna gani? Haleluya! Unaelekeza mawazo ya mtu mzima. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na court imenyamaza. Kuna vitu zingine ambapo zinaoperate kwa dunia ambapo zilitoka kwa sheria ya Mungu, zimechukuliwa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu ili zikafanyiwe judgment ya dunia hii. Ndio sababu unaona wakati inazungumziwa upande mmoja inanyamaza ili ikafanyiwe uamuzi ya kwamba imeegemea upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi kama siku ya leo, mawazo yako kama ni ya mtu mzima, utatoka na jibu ya maombi yako. Haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Continue, Mary.
13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mawazo yako, praise God. Now you need a character. You need a character that can seek God. Kanisa, Bwana asifiwe. Mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu, mtu asikwambie ya kwamba unakuja kama tai na kuchukua kifaranga na mtu ananung'unika kifaranga yake imechukuliwa na wewe unaenda nayo unatafuna. Sio mambo ya Mwenyezi Mungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. A true God. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise Jesus. Mambo ya Mwenyezi Mungu, baada ya mawazo yako kukomaa, kuna kutafuta Mungu sasa. Kuna kutafuta Mungu. Kuna kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutafuta Mungu na sio kutafuta juu juu, unamtafuta na moyo wako yote. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. The Bible says, and you will seek me and find me. You will seek me and find me. Sasa katika mambo ya Mwenyezi Mungu, you must teach yourself to be a kingdom seeker. A kingdom seeker. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka uhakikisha kwamba unatafuta Mungu kwa mambo magumu, mawazo yako mpaka ikuelekeze ya kwamba ninamtafuta Mungu, mimi namtafuta Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. So kama uko hapa hautafutaki Mungu, anza kutafuta Mungu, anza kutafuta Mungu. Mungu tafutwa katika mawazo ya Mwenyezi Mungu. Vile Mungu alivyoumba mwanadamu, Mungu anataka atafutwe. Mungu anatafutwa. Haleluya. Vile unasikia mtu anasema nimetafuta kazi, nimetafuta mtoto, nimetafuta ABCD. Mungu utafutwa. Haleluya. Praise God. Mungu utafutwa. Unaona kama wakati wa usiku ibada yetu kama iliisha kama saa ngapi?
Ikielekea saa 8.
Kuelekea saa 8. Basi baada ya saa hiyo nikawa na 30 minutes nimeketi pale nikaona watu. Baada ya kuona watu, sasa nikamaliza ibada ya general. Sasa nikarudi hapa kutafuta Mungu. Sasa nikatafuta Mungu. Sasa ninaongea na Mungu. Ninamwambia Mungu, ah, Jehova, watakuja mbele yangu na kweli wewe umenituma, watakuwa na shida, Wengine watakuwa na magonjwa, wengine watakuwa wamefungwa na uchawi. Unipe tu kibali, ninakusihi, ninakutafuta usiku majira kama haya. Nimebaki na wewe, nimewacha usingizi yangu, nimelala, macho yangu kuna usingizi, lakini ninakutafuta katika hiyo udhaifu. Haleluya! Na mimi ni mwanadamu, nisikuje mbele yako na ubinadamu, nikuje mbele yako ukinielekeza na Roho Mtakatifu, ukinisamehe uovu yangu, udhaifu yangu, ili nikinena itimie, ili niwakaelekeza mawazo yao ibadilike, waanze kuwaza na mawazo yako, watoke katika utoto wao watu wazima. Praise God. Na hiyo sasa, unajua ninafanya nini? Ninaondoa ibada kwa ukawaida, ninaondoa ibada kwa ukawaida, ninaweka ibada in the supernatural. Praise God. I'm raising the standard in such a way when I speak, it will come to pass. When I stand the way I'm standing right now, I can see things. I can confirm things in the spiritual realm. Lakini nikikula tu na kushiba na kulala bila kutafuta Mungu, watu wakikuja nitaona tu kawaida. Ukawaida hapo sasa ndio makanisa inabadilishwa kuwa uwanja wa biashara. Praise God. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Sasa hata ile mtu ambapo ako na haja ambapo angesaidiwa hawezi kusaidiwa. Gehazi alioperate in the natural. Elia alikuwa in the supernatural. Wakati yeye yule mwanamke wa Shunemu anakuja akamzuia usifike hapa. Lakini Elia akamwambia mwache, ana moyo wa uchungu. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaona vile mko hapa. Kuna wengine wamesindikiza tu wenzao. Vile unaona vile tumepeleka watoto school, kuna wengine wanasindikiza tu wenzao. Lakini kuna mtu amekuja ya kwamba akifika Cornerstone Mungu anaenda kujibu na maisha yake inaenda kubadilika. Praise God. Sasa mtu kama huyo nikitafuta Mungu na yeye akifika hapa tunakutana katika anga na anatoka kama amekombolewa. Praise God. Kanisa Bwana sifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa kitu ambapo ninakufundisha ya kwamba baada ya kukuwa na mawazo ya ukomavu na kutoka katika mawazo ya utoto, Bwana apewe sifa. Jifundishe kutafuta Mungu. Jifundishe kutafuta Mungu. Mungu utafutwa. Mungu anatafutwa. Ukiona vitu zinatendeka, huwa haitendeki tu. Hakuna mtu ambapo akona alikuja dunia hii na kitu. Kila mtu alikuja tupu, lakini kwa kiwango ambapo God has set for you in your heart will determine where you are going. Praise God. Kanisa Bwana asifiwe. Unajua, sometimes with foolish mind, with short-sighted, you can judge things wrongly. Unaona now the later Bishop Kiuna vile amebobea kabisa with all those riches. If you look them with your naked eye, you can speak ill. Lakini if you go back to the foundation, hallelujah.
Amen.
Vile Pastor Wairimu alimwanoint, unasema kumbe hii ni mawazo ambapo alishika na ikaingia kwake na ikawa yeye. Wakati sasa alikuwa anakuwa anointed as a servant, the woman of the Lord said, with the anointing that was anointed with the donkey, you will reach far. Akampa mke wake silver. Hiyo ni foundation. Akampa yeye gold, na mbele yake akalay money ya kwamba I put money on your feet because you will reach far far. Aliona kabla katika moyo wake. Sasa akatengeneza huyu mtu wa kufika mbali, sio hapa karibu. Bwana Yesu. Sasa mimi I'm also a human being. Kuna vitu vingine roho zina confirm na kuna vitu vingine ambapo foundation is confirming to me. The way I saw it, I said yes. This woman had a good thought toward this servant and she saw it. Bwana Yesu. So wakati wowote ndio unaona wakati ambapo Saul alitabiri, watu walipoona Saul Mwana wa Kisi pia ni nabii, waliuliza na baba yake ni nani? Baba yake ni nani? Praise God. Hii imetoka wapi? Hii mpaka itoke mahali ambapo iko. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana sifa. Sisi tukichukua mawazo ya Mwenyezi Mungu ambapo is above, we shall be above. Yesu alikuja na mawazo, anasema kwamba I came from above and I am above all. Alikuja na mawazo ya hapa duniani, alikuja na mawazo from above. And he said, I am from above and I am above all. And he was above all. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali ambapo unafanya business, hata kama mnapangana vibanda hivi, hii ni kibanda, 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 kibanda. Wewe don't compete with those people. You don't know their foundation. Come with the thought for us is from above. Above. You be above. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna anavyowaza moyoni mwake, hivi ndio vile alivyo. Haleluya. Sasa yule mama wa elimu kulikuwa kuna other servants, lakini akasema this one, this one. Sasa angalia, ukiangalia marriage, saa zingine mnaangalianga vitu zingine ambazo zina stop people not reach their destiny. Alichukua yule mama kama mtoto ako form 1, form 1. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Situation yote ambapo unapitia haitakuzuia ufike mahali Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your condition right now will not stop you from reaching where God wants you to reach. But your thoughts will enable you to reach. To reach. Your thoughts can enable you or can stop you. Yule sasa wewe unafikiri sasa saa zingine ndio sababu anasema mawazo yenu sio kama yangu. Yeye anaenda amwambia Hosea kwamba Hosea wewe, harlot huyu ndio naoa wewe. Yeye anasema with the whole anointing of prophet, how will it work? Hiyo ndio mawazo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa ukirudi ukiangalia sasa unaambiwa wewe you will reach far, unawekewa hivi na watu wanaona, lakini mke ambao umechukua watoto ndio manyonyo, ndio hizi watoto wazima. Wale wajinga anasema huyu mama naroga huyu. Ama ni uongo? Hello? Unajua there are things as a servant can do in the house of the Lord, but other people wananungunika. Ama ni uongo? Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Inategemea mawazo, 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 mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa umeona the man amefika mbali, na kitu ambayo imefanya mzuri, mama bado anashuhudia kitu mbegu ambayo alipanda. Ameona mawazo yake, kumbe mawazo yake haikumdanganya. Mawazo yako isikudanganye. Haleluya. Kuna kitu ambapo ukiwaza hivyo, if you purpose something in your heart, if you purpose something in your heart, do that thing. Ukisoma the life of Moses, ili Moses arudi Misri kwenda kukomboa mandugu zake, the Bible says, and he purposed in his heart to go back to Misri to visit his brethren who are in Egypt. Praise God. Na alienda na mawazo yake. Bado nakuja nataka kukuelekeza habari ya mawazo. Praise God. Kuna watu sasa wameenda kwa makanisa mengi. Unajua watu wananipigia simu all over. Mwingine ananiambia anataka kuniambia nimeenda kwa makanisa hizi, wengine unafanya hivi, wengine ambia hiyo usiniletee wewe, niambie tu shida yako. Hiyo ni mawazo yako. Bwana apewe sifa. Zile ambapo zilitendeka huko, hiyo si mawazo yangu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni mawazo yako. Haleluya. Kitu ambapo nimekueleza mwanadamu aliyeko mahali hapa, siri na Mwenyezi Mungu katika nyanja yote ya maisha ambayo umefika, teach yourself to be a kingdom seeker. Teach yourself to be a kingdom seeker. Haleluya. Katika situation yote ambapo unapitia, know the character of God is a listener. Is listening to your prayer. Mimina maombi mengi sana. Bwana apewe sifa. Mimina maombi mengi sana. Haleluya. Unajua wakati naomba nasema nini? Mtu akikanyaga tu hapa asikie Mungu.
Mtu akikanyaga hapa asikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikanyaga tu hapa asikie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimina maombi mengi. Na nilifundisha watu pia neema ya kuintercede. The power that is interceding. Bwana Yesu asifiwe. Yes. I'm still in verse. And you will seek me and find me when you search me with all your heart. Hapo ambapo kuna thoughts. In your heart there are thoughts. Ukimimina kwa Mungu kwa jambo. Praise God. Ukimimina kwa kutafuta Mungu. Hey, hey, utakuwa na ushuhuda. Utakuwa na ushuhuda. Unajua kuna ushuhuda ambapo mwanamke wa Samaria alishuhudia, ambapo Samaria wote walianguka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambayo anatafuta tu Mungu. Mtu ambayo anatafuta tu Mungu katika hali yote. Yeye anatafuta tu Mungu katika hali yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata kama ni ngumu, wewe unatafuta tu Mungu. Haleluya. Very good example, kuna binti amekuja hapa juzi. Alikuwa in a relationship na mzungu mwingine, alikuwa anamfundisha hii tabia mbaya. Nikamwambia wachana na huyu Mungu, Mungu ameniambia huyu mtu ni mbaya. Wacha hiyo uhusiano. Akasema sasa maisha itakuwa namna gani? Nikamwambia kama Mungu ameshaniambia ni mbaya mbaya, wacha. Akawacha. Dakika kidogo akaingia in another relationship. Jana leo alinipigia simu, sasa alikuwa anapanda ndege anaenda Ulaya. Ile binti wa Mama Likoni kutoka Likoni hapo. Jana alienda. Ulijua hiyo? Jana alienda. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia niko kwa uwanja wa ndege natetemeka. Nikamwambia shauri yako wewe. Tetemeka tu. Tetemeka tu. Sasa kuna vitu vingine sasa mawazo yako kufundisha mapema. Anza kukula pia na vijiko. Utatafuta mahali ya maji kwa sasa unajua mawazo ni nini? Choo ya huko itakuwa namna gani? Chakula nitakula namna gani? Si nilisema watu waanze practice mapema. Kuna vitu zingine unaomba na kuna vitu zingine sio mambo ya Mungu. Practice them. Ili usitetemeke. Saa ingine jioni masheti, wacha kukaa tu huku huku. Saa ingine nenda uwanja wa ndege ujue vile ndege unatokanga. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukifika huko usibabaike. Halo? Vitu zingine sasa ni ya macho na akili. Haleluya. Si maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukifika huko kweli unatetemeka kweli kwa sababu unaona kila mtu ako na wewe sasa you look hot unasema na kama hapa na hapa ni kwetu hapa. Ndio hizi vitu za hapa zinanibabaisha. Na za huko inaenda kunibabaisha namna gani? Na huyu mtu naenda kumuuliza, nikimuuliza atajua mimi sasa ni mshamba anitupe huko ama itakuwa namna gani? So kuna vitu vingine anza kudeal nayo mapema. Yule mtu ambaye anataka kufika mbali. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine anza kudeal nayo mapema. Hata mimi zilinitatiza. Ni kweli. Lakini mimi si ninganga. Niko na upako mimi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa nilienda kwa hoteli na ile hoteli inatumia kadi ile ni sensor. Sasa pale mimi nikaingia na ile kadi nikaweka ndani huko kwa room na nimefunga. Sasa kurudi haifunguki. Nikaenda pale nikamwambia ile kitu nimewacha huko ndani nipe ingine. Nikapewa ingine. Sasa nikajua hii kitu ukiwacha unaweza kulala hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tena pale kanisa Bwana asifiwe. Inaeleza ukweli. Kwani ukienda tu ati mimi ni nabii niko na upako, utakaa kwa giza. Sasa ile ambapo ni kifungo yako, kuna mahali ukishaweka hivi, taa inawaka nyumba yote. Sasa nasema, na mbona hii nyumba iwaki hizi maswiti na vinya na ziwaki? Basi nikajaribu hii nikaweka na wengine basi nikaona imewaka basi nimepita mtihani. Sasa mimi nataka kwenda kuhubiri, nikikaa kwa giza the whole night nitahubiri tena. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hutaki kutetemeka, tafuta Mungu, omba sana, lakini vitu vingine pia inahitaji learning. Halo? Vitu vingine pia zinahitaji learning. Praise God. Naongea na mtu ambaye anataka kufika mbali.
Lakini wewe kama ulifika Paticoland umeona umefika, fanya tu sarakasi hapo. Ukishafika soko mjinga, ukifika Naivas hapo, wewe umeona umefika kabisa, toka na malingo yako. Hiyo ni mawazo yako. Praise the Lord. Praise Jesus. And you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Sasa mtu yote ambapo unataka kusimama katika maisha, hii ni misingi ya kusimama wima katika Bwana. Unaona hivi sasa bado uko na amani kwa sababu bado hujaweka mastaki, bado iko kwa mkono yako. Siku ile utatransfer katika ile mitaa unaishi na kutoka kubodi hizi tukutuku na kuanza kufuel gari kwa petrol station, vita zako ni nyingi kuliko hivi sasa. Bwana apewe sifa. Unaona sasa, Ruto alikuwa anafikiri Uhuru is a failure, na alikuwa na blame Uhuru na akisema kwamba yeye ndiye ana run government. Basi Mungu ni Mungu, akawachiwa hiyo government ambapo alikuwa akijivunia nayo, sasa hii analala. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa hii halali, kumbe anasema mwana wa Kenyatta, kumbe wewe you are a leader. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kukuweka because of seeking him alone. Hello. Bwana Yesu asifiwe. We are in verse 14. Welcome, Eliomani.
14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana,
Continue.
nami nitawarudisha watu wanu waliofungwa, nami nitawakusanya nyinyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ambapo unaweza kuishi maisha ya captivity, maisha ya ufungwa. Maisha ya ufungwa inabadilishwa na mawazo. Maisha ya utumwa inabadilishwa na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu akiona sasa umekamilika, na anakuregesha tena katika baraka yako, anakuregesha tena katika amani yako, anaondoa magonjwa, anaondoa maadui aina yote ambapo zilikuja. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umetoka katika mawazo ya kitoto, unawaza kama mtu wa mzima, unakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na mawazo ya ukomavu, alafu with that your thought you offer now a prayer, and God is listening. After offering a prayer, you enter in the level of seeking Him with the whole of your heart, and you search for Him. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hapo sasa Mungu anaitwa Mungu. Piga Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana litukuzwe. The last one. The last one. Hii pia ni mzuri na naenda kumaliza mapema. The last one. In the book of Mark chapter 5 verses 25 to 29. Kuna tu verse moja tu hapo ambayo ni muhimu sana ambayo linahitaji uelewe. Na ukielewa hata maisha yako pia utatulia. Kweli kuna kitu ambapo I'm wasting time. There is something that if I do it, God will listen to me, God will deliver me. Hallelujah. Mark 5 verse 25 to 29. Welcome.
Nasoma Marko Mtakatifu.